Bakari.
Si Bakari, baba yako.
Aya, baba yangu mzee Bakari Kiboga. Mimi kutoka jela kwa sasa hivi haitawezekana. Siwezi kutoka jela kwa sasa kwa sababu kuna mchongo na ushikilizia.
Mchongo gani jela?
Mchongo wa flash ya Mitevyengo. Flash ya Mitevyengo.
Flash ya Mitevyengo.
Flash ya Mitevyengo ndo kitu gani hicho mwanangu? Faza, maswali yasiwe mengi sana. Mimi tu kwanza nikushukuru kwa upendo wako, kujali, kuonyesha upendo wa kuja kunitoa gerezani, lakini nikwambie tu muda wa kutoka gerezani sasa hivi sina. Siwezi kutoka. Mimi nikuombe tu urudi nyumbani ukaendelee kufuga kuku. Sasa mwanangu, unanambia niondoke nende nyumbani nikafuge kuku, wakati unajua kabisa zile kuku bila wewe Shemtoi si kuku. Kwa nini tusiondoke wote mwanangu? Kwani hiyo flash ya Mitevyengo ina thamani gani katika maisha yako huru? Mimi hiyo flash Faza naitaka, tena naitaka kupitiliza, ikiwa na video zote 400 kama nilivyowashikia kwenye mazungumzo yao. Nikitoka hapa gerezani na hakikisha natoka na hiyo flash. Nikija nyumbani nafungua zangu banda la video za wakubwa na akaunti ya Telegram. Lazima nipige hela na kuwa Mange Kimambi wa kiume. Mie hata sikuelewi mwanangu, nahisi kama umechanganikiwa. Shemtoi umechanganikiwa ama una kabwegele? Kwa sababu unachokiongea hakiniingia akilini kabisa. Zitakuingiaje wakati nywele za mbele zote zimekwanguka zimebaki za kwenye kichogo? Unanitukana baba yako. Sasa si kama unajitukana mwenyewe, kwa sababu kichwa, upara wote umerithi kwangu. We, mimi sina kichwa kilichobinuka hicho kama kidonge cha utapia mlo, labda masharubu. Subhanallah, unakwenda mbali mwanangu. Faza, usinitafute maneno. Nimekwambia toka mwanzo kwamba ondoka, nenda nyumbani. Mimi kutoka sasa hivi hapa gerezani haiwezekani hadi nikamilishe projekti yangu. Siwezi kutoka hapa bila flash. Mzee Bakari Kiboga, bado unanitolea macho tu. Rudisha kidonge nyumbani hicho.
Habari za kazi afande Mwantumu?
Salama sana, karibu.
Mambo?
Poa, karibu basi ukae mkuu wangu.
Asante sana, mimi sikai. Nilikuwa naomba baadaye kabla hujaondoka tuonane. Kwa hiyo utakuja ofisini kwangu, sawa?
Sawa bosi, nitakuja kabla sijaondoka.
Okay, usisahau. Pole na kazi.
Aya, asante sana.
Aya, kazi njema.
Kazi njema pia. Niende ofisini kwake, kuna ishu gani tena? Jamani.
Umeona ulivyozingua Kombo? Wewe hukupaswa umuimbie yule kwa sababu najua wewe huna sauti ya uimbaji. Swala la kuimba nilikwambia toka mwanzo niachie mimi. Umeshavuruga sasa. Haya, tumekosa kazi.
Acha ufala wako Kitundu. Unajua shida ilianzia wapi? Alikusikia wewe ukiimba, akasema hivi, kwa uimbaji wa yule bwana kama amefyatika nondo kwenye kishundu, basi hapa hakuna watumbuizaji, mnataka kunifukuzia wateja. Mimi nikambembeleza yeye, nikamwambia sisi tuna degree za mziki tumezipata South Africa. Akanambia aha, kama mna degree za mziki basi na wewe nipe akapela. Ndo mimi nikamuimbia, sio kwamba nimetaka kumuimbia, yeye ndo alitaka nimuimbie.
Ungekataa kabisa kumpa akapela kwa sababu mimi naijua sauti yako Kombo. Naijua sauti yako kivyo vyote vile tu ungeharibu. Yaani ni bora ungekataa kabisa kumpa akapela. Umempa akapela mtu tayari tushaharibu kazi, kibarua tumefukuzwa. Sasa unajua itakuwaje? Sauti yako mjomba wewe haina tofauti na mtu aliyobanwa na kitu kizito kwenye vitunza mbegu. Una sauti upepo mtupu.
Basi sasa tusilaumiane Kitundu, kwa sababu mimi nilikuwa sina namna nyingine ya kujitetea. Jamaa alikusikiliza wewe akaukataa uimbaji wako, na mimi nikajaribu kumuimbia pia akakataa. Wote tuna madhaifu. Kwa hiyo hapa ukinifokea mimi inaonekana mimi ndo mwenye makosa tu peke yangu, wakati wote tulikuwa tumeimba ufilangoto, tumeimba udoko mtupu hajaupenda. Sasa hapa cha msingi mjomba, tusubiri tu, kwa sababu jamaa alisema kwamba ondokeni, lakini nitawapigia simu. Anaweza akatupigia simu muda wowote.
Atupigie simu kwa sauti gani tulizokuwa nazo Kombo? Kimsingi ni kwamba jamaa hajadanganya, kafanya haki kabisa kwamba sisi hatujui kuimba, sauti zetu mbaya na tungemfukuzia wateja kweli. Kwa hiyo hapa kama tunasubiri simu ya huyo bwana, tunaweza tukazeekea kitaa. Cha msingi hapa ni kufanya namna nyingine mjomba. Ishu ya kuimba imetushinda.
Aise, sasa tufanye nini Kitundu?
Tuachane na hii mambo Kombo, itateki time sana sisi kuja kueleweka. Hapa cha msingi ni kwenda kutafuta kazi nyingine, kama inawezekana twende tukalime mananasi Chalinze.
Ishu ya kwenda kulima mananasi Chalinze imekaa kishamba sana shekani.
Haiwezekani.
Sisi tumejiblandi Too Bad Music, tumeingia na gharama ya kwenda kushona sare. Leo hii tuache mziki twende tukalime mananasi Chalinze? Hapana mjomba, tukomae kwenye mziki.
Sasa tunakomaa vipi na gemu imetukataa? Eh? Tunakomaa vipi mjomba? Kila siku tunafukuzwa kwenye maklabu. Tokeni hamjui kuimba. Alafu mwanangu unang'ang'ania tu kuimba. Twende tukalime mananasi. Twende tukalime mananasi Kombo. Wewe Kitundu, hizo ishu mimi sifagilii ujue. Kama unaenda kulima wewe kalime. Sasa kutakuwa na tofauti gani? Sisi tumetoka gerezani kuhangaika, tumelima, tumefyatua tofali. Leo tena kitaa tufyatue tofali tulime, hilo swala haliwezekani. Kama unaenda kulima wewe kalime. Asa tutafanya nini mjomba wakati tushakataliwa kwamba hatujui kuimba? Tutafanya nini mjomba, hatujui kuimba sisi? Kitundu, sisi kuimba tunajua bwana. Mimi naamini tunajua kuimba na tunaimba vizuri kuliko wasanii wote. Lakini ishu ni nyota. Sisi hatuna nyota. Unajua tumekaa muda mrefu sana gerezani. Nyota zetu zimeshachafuka. Hapa cha msingi ni kumtafuta mtaalamu tusafishe nyota. Au wewe unaionaje hiyo? Imekaa sawa, tutafute mtaalamu. Nilishakuonya mara kadhaa kwamba don't spy my life, usifuatilie maisha yangu na wala sitaki umfuatilie mke wangu, lakini hutaki kunisikiliza. Sijui kichwa chako umekitia masodo na masikio nayo sijui umeyatia udoko gani, hutaki kabisa kusikia. Dr. Martha, nakupa last warning. Sitaki unifuatilie na iwe mwanzo na mwisho kumfuatilia mke wangu. Ona, na kuonya unanilegezea jicho kana kwamba nimekuja kukutongoza. Sijaja kukutongoza hapa Dr. Martha. I just giving you warning. Nimekupa onyo. Sitaki tena nione unayafuatilia maisha yangu na sitaki tena umzingue mke wangu. Nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Unajua mwanaume handsome boy kama wewe, hata ukinifokea mimi naona kama unanibembeleza tu. Sasa mimi nakwambiaje Sam, niko na wewe kishundu kwa kishundu, sipo tayari kupoteza muda wangu bure, lazima niilambe mbungo.
I know, najua umepoteza muda wako mwingi kulipambania hogo na hogo hujalipata. Na nikwambie tu kitu kimoja Dr. Martha, utaendelea kupoteza muda wako milele na milele kwa sababu mimi sikutaki na siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe. Nishaoa, nina mke wangu. Hebu elewa basi wewe.
Sijawahi kukata tamaa kwenye maisha yangu. Mimi niko tayari kupoteza muda wangu kwako hadi siku nitakayoingia kaburini, lakini naamini siku moja Samu utaingia kwenye 18 zangu tu. Mimi nakutaka wewe.
Mapenzi ya kufosi bwana. Haya, ngoja tuone.
Utaona siku mbungo nikicheza nayo 24 hours.
Sasa huku nundu, kule nundu. Hiya, hiya. Karibuni sana vijana. Asante sana mganga.
Asante sana mganga.
Haya we bwana, haika haika haika. Kaminya kigudi kaja kumwachia kwenye kipembe mnato, kamshika kwenye kishundu haika. Sina haja ya kuwauliza kwamba ni kitu gani ambacho kimewaleta hapa, kwa maana naona kabisa nyie ni wasanii eh? So dakta kabisa mganga.
Ndiyo mganga.
Nilijua tu. Kwa maana nawaona mbali sana vijana. Tatizo nyota, nyota zenu zimefifia.
Umeona sasa, nilikwambia Kitundu, hapa shida nyota.
Sasa utatusaidiaje mganga? Sisi tunataka nyota zetu zing'ae. Wambwara mbwi, wambwara mbwi. Tulieni hapo, kila kitu kitakuwa sawa. Tulizeni vishundu.
Mkuu, umeniita ofisini, nimetii wito wako, lakini mbona uko uchi? Unamaanisha nini?
Kamoni afande Mwantumu, unashangaa nini? Kwani hivi vitu ni mara ya kwanza kuviona?
Na kuheshimu na najiheshimu pia, na si kila mtu napaswa kumuona hovyo hovyo tu. Hiki ndio ulichoniitia mkuu?
Ebu cool down basi afande Mwantumu, relax and take it easy. Unajua mimi ni mwanaume lijali, alafu pia toka nimeanza kufanya kazi hapa kwenye hii magereza nimekuona wewe, nimekuona ni mwanamke mrembo na unafaa kuwa na mimi. That is why leo nimeamua kukuinvite kwenye ofisi yangu. Karibu sana.
Haya, ndiyo sasa nimekaribia ofisini kwako. Ehe, kuna ishu gani?
Sogea basi huku, mbona umesimama mbali?
We ongea, mimi nakusikia hapa.
Mwantumu, sisi ni watu wazima bwana, hebu sogea hapa tuongee.
Ishu kusogea tu. Sawa, nasogea. Ehe, niambie ulichoniitia.
I love you afande Mwantumu, nakupenda sana.
Wewe ukome. Mimi ni mke wa mtu, na kama umeletwa hapa gerezani kufanya umalaya, basi utakuponza huo umalaya. Utakuja kukamuliwa ndimu kwenye kishundu wewe mchana kweupe.
Najua kwamba wewe ni mke wa mtu, but give me even one chance. Nipe nafasi moja tu.
We batazali we.
Nyoko. Kwa hiyo afande Mwantumu, wakati nakuambia kwamba Batazali ni shemeji yako, masikio uliyafyatika kwenye mstari wa ikweta, si ndio? Yaani kweli unataka kulamba mbungo nayolamba? Mbona unapenda kunifuatilia we binti? Sasa ngoja nikuonyeshe, naenda kukuharibia ndoa. Ngoja nikufyatue picha. Usinipige picha Bikachala.
Bikachala, acha, usifanye hivyo.
Labda niwe fala.
Ah.